Mkuu uendelee kusimamia vizuri ili ile thamani ya fedha ionekane. Tunaomba sana uaminifu katika fedha hii. Hii ni fedha ya Watanzania ambayo wamejibana kwa lengo la kuijenga nchi yao. Kwa hiyo tunaomba sana uaminifu katika miradi hii ili nchi ikaimarike. Mengine basi tunaungana na nasihi sana Watanzania majirani ambao katika maeneo haya walinde, hizi ni rasilimali zao, wawe ni walinzi wa kwanza katika kulinda mali hizi, kwa sababu ipo siku tukijiacha sana kutosimamia vizuri tutapoteza mwelekeo. Kwa hiyo na mimi napenda sana kwa fedha ambazo nyingine zimeletwa kutoka halmashauri ya jiji za ndani, nikupongeze meya na mkurugenzi.
Tuseme kwamba tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunaona fedha nyingi sana zaidi ya milioni 800 naye imeletwa hapa kwa ajili ya kutengeneza ama kuifanya shule hii iwe katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu bila yeye hizi fedha angeweza kuzielekeza sehemu nyingine yenye uhitaji.
Ilianza rasmi tarehe 12 mwezi wa 6. Tarehe 31 mwezi wa 8, ikiwa ni miezi miwili tu baada ya kupokea fedha, madarasa 11 na mabweni matatu yalikuwa tayari. Kwani tarehe 13 mwezi wa 8, wakati wanafungua kidato cha tano, wanafunzi waliporipoti, wanafunzi hao walitumia madarasa na mabweni matatu. Tulipitia changamoto kiasi wakati wa kazi hiyo, ikiwa ni swala la umeme kukatika, kwa hiyo magrili yanachelewa, lakini pia eneo letu ni la mwamba, kwa hiyo kuchimba yale mashimo ya choo inachukua muda mrefu. Lakini kuna badiliko la mara kwa mara la bei ya vifaa vya ujenzi, hilo nalo lilituathiri, lakini kazi ilikamilika. Kwa sasa mradi wote wa madarasa 11, mabweni 4 na matundu 16 ya vyoo umekamilika kwa asilimia 99.
Corona. Tunajenga mabweni, tuna madarasa, lakini pia tunaweka sola, tumeweka sola 6 hapa kwa ajili ya ulinzi wa watoto. Kuna ushauri mwingi ambao sekretarieti wametupatia, tutakwenda kutumia ushauri, kumpa mkurugenzi ushauri na kufanya hivi. Lakini pia kuna yale mwalimu aliyotuambia pale, kuna needs, kuna mahitaji ambayo bado wanahitaji, sisi kama jiji tutaendelea kufanya. Kuna bwalo liko pale, mkurugenzi ameshaahidi kukarabati ile bwalo.